Wito huo umetolewa na mkurugenzi ustawi wa jamii Bi Wahida Mabadi Mohamed katika hafla ya uzinduzi wa kisima cha maji safi na salama kilichojengwa na Al-Ansar kupitia jumuiya ya Muzdalifa katika kijiji cha Kivunge Bondeni. Amesema maji ni muhimu katika maisha ya binadamu, hivyo ni vyema wakayatunza kwa kuyalinda na waharibifu ili yaweze kuwasaidia wao na vizazi vyao vya baadaye. Bi Wahida pia amesisitiza suala la malezi ya watoto kutokana na kuporomoka kwa maadili kunakochangiwa na kutokuwepo kwa ushirikiano wa malezi ya pamoja miongoni mwa wazazi.
Sisi Mwenyezi Mungu katujalia, tumebahatika kupata neema hii. Sasa jambo kubwa na la msingi ni kuithamini hii neema ambayo tumepewa, ne? Maji ndo kila kitu, na tulipokuwa tunayakosa tunajua wenyewe tulikuwa tunapata shida kiasi gani. Kwa hiyo tuyatumie vizuri, ne? Watoto wasiachiwe wakachezea mifereji wakaikata, ne? Wasimamizi ambao wanahusika katika kupandisha haya maji wasione tabu, ikawa inafika siku mtu anataka maji anakuja analiangalia tu tenki, mifereji haina maji, eh? Tuhakikishe kwamba neema hii tunaitunza, tunaithamini na tunahakikisha kwamba inatumika kama ambavyo inapaswa.
Naye mwenyekiti wa jumuiya ya Muzdalifa ambayo ndiye wasimamizi wa ujenzi wa kisima hicho, Ustaz Abdallah Hadhar, amesisitiza uangalifu wa matumizi ya maji kwani ndiyo msingi mkuu wa maisha ya binadamu.
Maji ni kitu ambacho muhimu sana. Kwa hivyo tunapotumia tutumie vizuri, na vile vile hapa pahala pawe pahala pasafi.
Jumuiya ya Muzdalifa imekuwa ikishughulikia masuala tofauti ya kijamii na maendeleo hasa ya maji mjini na vijijini, pamoja na kuwasaidia watoto yatima na wanaoishi katika mazingira magumu. Nikiripoti, mimi ni Hadia Kombo wa ZBC.